Karibu tena mpenzi msikilizaji kusikiliza simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Muuaji Mwenye Barakoa. Hii ni sehemu ya 14. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sultan Uwezo na mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas Manda. Na hii ni Simulizi Arena. Usiache kusubscribe channel yetu. Tujikumbushe kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ambayo ilikuwa imepita. Katika sehemu ambayo iliyokuwa imepita tulimwona pale binti Catherine akiwa amemuona mzee Malick Bolenge. Binti Catherine anaamua kumfuatilia mzee Malick Bolenge. Sasa tuendelee. Catherine aliingia barabara kuu na kuanza kulifuatilia lile gari ambalo alikuwa mzee Malick Bolenge. Na kwa wakati huo alikuwa akiliona kwa mbali sana, lakini hakutaka kukata tamaa. Miguu yake ilikuwa inapishana kwenye pedali za gia pale chini. Spidi ya gari ya mzee Malick Bolenge ilikuwa inaendelea kumshangaza Catherine ambaye pamoja na kutembea mwendo ambao alikuwa anauamini, lakini bado alikuwa akimuona anazidi kupotea mbele ya upeo wa macho yake. Ile gari ni aina gani? Mbona inatembea vile? Catherine alijiuliza. Alichukua simu yake na kumtumia ujumbe rafiki yake Uriah. Huyu mtu tayari nimeshamuona, lakini kinachonishangaza ni mwendo wake si wa kawaida. Sijui kama nitafanikiwa kumpata. Ndani ya dakika mbili simu yake iliita na ikabidi aipokee. Niambie mdogo wangu. Pole dada yangu, Uriah alimpa pole Catherine. Sijui nisemeje mdogo wangu, maana nikisema asante sijafanikiwa hata kumkaribia, ndio anazidi kabisa kunipotea. Catherine alimjibu Uriah. Usijali dada yangu, huyu huna haja kushindana naye barabarani. Huwezi kujua mfumo wa gari lake, hivyo wewe tembea mwendo wa kawaida tu na mimi wache nimtafute kupitia ile namba. Kisha nitakufanyia kitu ambacho kitakuongoza. Uriah aliamua kumpa msaada Catherine kupitia mfumo wa intaneti. Utakuwa umesaidia sana mdogo wangu. Kumbe wewe shughulika na hilo, wacha mimi niendelee kumfukuzia hivyo hivyo. Alishukuru Catherine. Usijali dada yangu, tupo pamoja. Uriah alimjibu na kuondoka hewani. Alimwacha Catherine aendelee kupambana na usukani. Catherine alikaa vizuri kwenye siti yake na kuendelea kumfukuzia mzee Malick Bolenge. Baada ya umbali wa kutosha, Catherine hakuweza kuliona tena gari la mzee Malick Bolenge. Hali hiyo haikumrudisha nyuma, bali alizidi kusonga mbele mpaka pale Uriah alipomtumia ujumbe kuwa anazidi kusonga mbele, kwani gari la mzee Malick Bolenge alikuwa mbali na pale alipokuwa yeye. Ujumbe huo ulizidi kumpa nguvu ya kuzidi kusonga mbele. Kwa mbali aliliona lile gari likiwa limesimama kando kidogo ya barabara, na hali hiyo ilimfanya Catherine apunguze mwendo kuchukua tahadhari katika hilo. Akiwa anapunguza mwendo, aliinua simu yake na kumpigia Uriah ili kumuuliza kitu kabla ya kumfikia adui yake. Ndio dada, niambie. Uriah aliitika baada ya kuipokea simu hiyo. Nisikilize mdogo wangu, naomba uniangalizie umbali aliokuwepo mzee Malick Bolenge na mimi. Kuna nini tena dada? Uriah alimuuliza. Nitakwambia, wewe fanyia kazi hilo swala. Catherine alimjibu huku akifungua mlango wa gari ili ashuke. Sawa dada, Uriah alimjibu. Asije kuwa kanitegea mtego, maana hii mizee inakuwaga na michale sana. Aliongea peke yake huku akishuka chini. Macho yake bado yakiwa nyuma kuona kama kuna usalama wote, kisha akavuka upande wa pili wa barabara. Alikwenda kuketi kwenye kichuguu ambacho alikiona akiwa amesimamisha gari lake. Aliketi na kuendelea kuiangalia simu yake akiwa anategemea kupata taarifa yoyote kutoka kwa Uriah. Kuna kama kilomita 10 hivi mbele. Ujumbe mfupi uliingia na baada ya kuinua kichwa chake kuangalia mbele aliweza kuliona lile gari likiwa pale pale ambapo alipokuwa ameliona. Kwa hiyo ina maana hili gari sio la mzee Malick Bolenge. Hii ina maana gani kwangu? Catherine alijiuliza huku akiinuka pale alipokuwa amekaa. Alianza kulifuatilia lile gari ili aweze kujiridhisha. Baada ya kulifikia na kulisogelea, alichungulia ndani kupitia kioo cha mbele kuona kama anaweza kupata chochote kutoka kwenye hilo gari. Lakini hakuona kitu. Ikabidi agonge kioo kuona kama anaweza kujibiwa, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo ili gari ni la nani? Catherine alijiuliza.
Akajaribu kutekenya mlango kuona kama anaweza kufungua, lakini haukufunguka. Alitulia kwa muda, kisha akaangaza huku na kule, lakini hakuona mtu yoyote. Akaona aondoke eneo hilo, lakini kabla hajavuta hatua kadhaa mbele, alisikia mtu akikohoa nyuma yake. Hivyo ikambidi Catherine ageuke kumwangalia mtu huyo. Samahani, ninaweza kukusaidia chochote mjukuu wangu? Sauti nzito sana ilipenya katika masikio ya Catherine. Ilikwenda kutua katika ngoma zake. Kilichomshangaza Catherine ni sauti hiyo ambayo ilitoka kwa mzee ambaye si wa makamu sana, mwili mwembamba hivi, lakini sauti ilikuwa nzito sana. Unasemaje babu? Ilibidi Catherine aulize kama vile akusikia alichokuwa ameulizwa. Nasema hivi, kuna chochote naweza kukusaidia? Alirudia swali akizidi kumsogelea Catherine. Samahani, sikusikii vizuri mzee wangu, kwanza heshima yako, alijibu Catherine. Kivipi? Yule mzee alimuuliza. Shikamoo babu. Catherine aliona amsalimu kwa uwazi. Ewala mjukuu wangu, hiyo ndio salamu sasa, sio unaanza tu heshima yako. Imefanya nini unafikiri? Marahaba mjukuu wangu, kuna tatizo? Mzee huyo alimuuliza Catherine. Hapana babu, nilipona gari lako nikawa nimelifananisha na ndugu yangu mmoja ambaye tuko safari moja, lakini yeye alikuwa mbele yangu, Catherine alimjibu. Oh, pole sana. Mzee huyo alimpa pole huku akikagua gari lake kwa nyuma, kisha akamgeukia Catherine kwa macho yenye udadisi. Yanafanana? Unataka kuniambia hilo gari la ndugu yako hujashika nambari zake au hata kuuliza kwa njia ya simu kujua yupo wapi? Yalikuwa maswali mfululizo kutoka kwa mzee huyo ambaye hakujulikana jina lake mara moja. Akili yangu haikuweza kufanya kazi na wala sikuweza kufikiria hilo, lakini kwa upande wa mawasiliano kwa sasa hapatikani hewani, Catherine alimjibu huku akikuna kichwa chake. Jitahidi unapokuwa barabarani usiwe na mawazo mengi, kwani ni hatari sana, alimshauri Catherine mzee huyo. Nashukuru sana mzee wangu kwa ushauri wako, nitafanyia kazi, Catherine alijibu. Nitafurahi sana kama itakuwa hivyo mjukuu wangu, kwani barabarani kuna mengi sana, aliongea mzee huyu ambaye alikuwa akitoa kamasi lake kwa kutumia leso. Sawa mzee wangu, lakini naomba nikuulize swali moja kama hautojali. Uliza tu mjukuu wangu. Ukiwa hapa hakuna gari lolote kama hili lilipita hapa? Catherine alimuuliza. Kiukweli hakuna gari lilopita hapa toka nimesimama, alimjibu. Na wewe una tatizo gani? Catherine alimuuliza. Mimi nasubiri niletewe mafuta yamenikatikia hapa, mzee huyu alimjibu. Pole sana babu, ningekuwa na ya akiba ningekupa, lakini ndio hivyo, sina hata tone, Catherine alisema. Usijali mjukuu wangu, kuna kijana nimemwagiza aniletee. Sawa, wacha mimi nikuache babu yangu, tutakutana mjini. Sawa mama yangu, mzee huyu alimjibu akiwa amemtumbulia macho Catherine eneo la kifuani kutokana na kivesi alichokuwa kakivaa, na kuliacha eneo la kifua likiwa wazi ilitokana na joto ambalo lilikuwa katika mji huo. Joto hilo lilimfanya Catherine kuvua koti lake huku kichwani mwake akiwa amevaa kepu ya rangi ya blue. Ubaki salama mzee, Catherine alimuaga na kurudi kwenye gari huku akiwa anaendelea kumwangalia mzee huyu, na baada ya kuingia kwenye gari alimpigia tena simu Uriah. Vipi, umempata? Uriah alimuuliza baada ya kupokea simu. Bado Uriah, kuna kitu sikielewi hapa unajua, alijibu Catherine. Kivipi dada? Uriah alimuuliza tena. Hebu mcheki tena nipate kujua umbali uliopo kati yetu, maana najihisi kuchoka hivi, aliomba tena Catherine. Ni dakika 0, alisema Uriah na kukata simu. Hapa kuna mchezo na wala anachezewa, Catherine alijiambia mwenyewe akiegemea kitini huku simu yake akiwa ametupa pembeni. Baada ya dakika kadhaa simu yake iliita na kuipokea haraka. Nipe ripoti mdogo wangu, alianza baada ya kuipokea. Kwa sasa kuna kilomita 40 hivi kati yenu, Uriah alisema. Makubwa haya, Catherine aliongea baada ya kupokea taarifa ile. Kwani ikoje dada? Uriah alimuuliza tena.
Yaani huwezi kuamini mdogo wangu, nimekutana na gari hapa polini ambalo limefanana vile vile na mzee Malick Bolenge. Sasa unaponitajia huo umbali na shangaa, Catherine alisema. Unasema kweli dada? Uriah alimuuliza. Ndio hivyo mdogo wangu, yaani hapa kichwa kinaniuma hatari sana, maana ni kama mazingaombwe hivi mbele ya macho yangu, Catherine alimjibu. Nisikilize vizuri dada yangu, kama ni kuachwa tayari umeshaachwa tayari. Hivyo ninachokiona hapo mimi ni wewe ondoka kasi katika eneo hilo ili kumwadaa huyo mtu. Kisha ukifika mbele ingiza gari polini kama kufuatilii, kisha kupitia polini huko huko rudi nyuma kumfuatilia, unaweza kupata kitu ambacho kitakusaidia. Maana nahisi hapo kuna kitu amekifanya baada ya kuhisi kuwa tunawafuatilia. Uriah alimshauri Catherine ambaye muda huo alikuwa akaweka simu sikioni na kuibana kwa bega lake, huku akichumua biskuti moja baada ya nyingine. Kwa hiyo umehisi ni mchezo eh? Alimuuliza Uriah. Ndiyo nahisi wao wako hapo hapo, ila simu ndio imesafirishwa huo mbali ili kupoteza boya, Uriah alimjibu. Yapo, ndiyo maana nilikupigia jembe langu, sasa nitakupigia tena. Catherine aliinuka na kutupa pembeni simu yake, huku kiboksi cha biskuti akiwa hana mpango nacho tena. Akafunga mkanda vizuri huku akiwa anamwangalia huyo mzee akiwa kashusha kioo cha upande wake na kumpungia mkono mzee huyo ambaye na yeye alimpungia mkono vile vile. Alikwenda kwa umbali wa kilomita 5 hivi, na baada ya kuona upenyo ambao ulikuwa wazi akapachika gari lake, na kabla ya kushuka alipandisha kioo kwanza. Baada ya kuhakikisha kila kitu kiko sawa, alishuka na macho yake akayazungusha huku na kule kuona kama kuna mtu eneo hilo. Kisha akapachika bastola yake kiunoni na kuanza kupandisha kule alipokuwa ametoka. Ole wako ni baini kuwa umenichezea akili yangu, nitaonyesha kazi hasa akakazee. Catherine alikuwa akiongea mwenyewe huku akiendelea kusonga mbele. Pamoja na kutembea, lakini masikio yake alikuwa kayategesha kuhakikisha kuwa ananasa mawimbi ya sauti yaliyokuwa mbali na pale alipokuwepo. Na hii ilikuwa ni njia mojawapo ya kujilinda. Baada ya kutembea umbali fulani, alianza kusikia harufu kama ya nyama ambayo ilikuwa inachomwa hivi. Hivyo akaona abadili mfumo wa ufuatiliaji na hivyo akaanza kutumia pua yake. Boss, tuleni haraka tuanze safari yetu. Tambua kuwa bado tuna safari ndefu sana ambayo ni ya ovyo ovyo. Tutaingia mji wa Dosso usiku wa manane, na hofu yangu ni namna gani ya kupita msitu huu wa mpakani ambao una wahalifu wengi sana. Sauti ya yule mzee ilipenya moja kwa moja masikioni mwa binti Catherine, kitu ambacho hakukutarajia hata kidogo kusikia kwa wakati ule. Hivyo akabidi atulie aweze kuyanasa maongezi zaidi na zaidi. Mzee Gongo, mbona unazidi kunichanganya? Kwani kati ya mji wa Niamey na huo mji wa Dosso ni upi unatangulia? Kumbuka kuwa safari yetu ni ndani ya mji mkuu wa Niger. Mzee Malick Bolenge alimuuliza swali Mzee Gongo ambaye alitoka kuongea muda mchache tu na binti Catherine. Iko hivi bosi, tunaanza na Dosso ambao hauko mbali sana kutoka mpakani, na baada ya hapo ndiyo tutaanza kutafuta mji huu wa Niamey ambao uko kilomita chache kutoka katika mto Niger. Hivyo si safari nyepesi kwetu. Kijana mwingine aliingilia kati mazungumzo hayo ambayo yalizidi kumwingia Catherine aliyekuwa amejificha pale. Mazungumzo yao yalizidi kunoga, hasa huyu mzee Gongo alitamba namna alivyomwadaa Catherine kiasi cha kuamua kuondoka akijua kuwa wako mbele, kumbe yeye ndio alikuwa katangulizwa. Hilo lilimpandisha hasira zaidi binti Catherine ambaye alitamani kuinuka akamvae mzima mzima, lakini alijizuia. Alichofanya, alikagua vizuri bastola yake kama iko tayari kwa kazi, kisha akaizima simu yake ili isimumbue pale alipokuwepo. Na baada ya kumaliza alianza kunyata kusogea karibu zaidi na walipokuwa wakina mzee Malick Bolenge. Turudi nchini Tanzania. Baada ya kurudi kwenye hali yake ya kawaida, mchungaji Lone Ausa aliangaza macho yake kuangalia wote waliokuwepo mle ndani. Na hii inawezekana alikuwa anazisoma sura zile.
ili kuona kama anaweza kuokota kitu kwenye sura zao. Lakini kubwa zaidi alikuwa anajaribu kufuta kumbukumbu ya kile kitu ambacho kilichokuwa kimetokea kabla, lakini hakuweza kubaini chochote kile. Akiwa bado kwenye tafakari zito, kuna wazo liligonga kichwa chake. Wazo lile liligonga kichwa chake haraka sana, akapapasa mifuko ya suruali yake. Ghafla alitulia kama anawaza kitu hivi. Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Alishtuliwa na salamu ya mchungaji Simon Mwaidoko ambaye hakuwemo mle chumbani. Amina sana mchungaji, nini kimesababisha kuwa kwenye hali kama hii? Mchungaji Lone Ausa alimuuliza baada ya kuitikia salamu ya yule mchungaji Simon. Kiukweli sifahamu chochote, maana tulipigwa na butwaa baada ya wewe kupoteza fahamu. Lakini baba askofu kasema anataka kuongea na wewe. Mchungaji Simon Mwaidoko alimjibu. Majibu hayo yalimshtua kidogo mchungaji Loney, japokuwa akaonyesha wazi mbele ya mchungaji Simon Mwaidoko. Kwani yuko wapi? Alipotezea kwa kumuuliza. Bila shaka atakuwa koridoni hapo nje, wacha tumsubiri, Mchungaji Simon alimjibu, lakini wakati huo mlango ulikuwa unafunguliwa na Daktari Silvester Kitesa. Aliingia na kumkuta mchungaji Lone akiwa kaketi pale kitandani. Karibu mzee wangu, Mchungaji Lone alimkaribisha huku akijiweka sawa, na wakati huo huo mchungaji Simon Mwaidoko alitoka nje na kuwaacha wenyewe mule ndani. Unajisikiaje mchungaji? Daktari Silvester Kitesa aliuliza huku akiwa na keti pale kitandani. Mungu ni mwema, najisikia vizuri kwa kweli, Mchungaji Lone alimjibu. Ni jambo la kukushukuru Mwenyezi Mungu kwa kujibu maombi yetu, kwa sababu muda wote watumishi wako hawakulala wakikuomba mponye mtumishi wako ambaye kwa uwezo wako kaketi akiwa salama, na hii ni dhihirisho kuwa wewe ni mkuu. Jina lako lihimidiwe Jehova. Alimaliza kumshukuru Mungu Daktari Silvester Kitesa. Amen, Mchungaji Lone aliitika. Pole sana kwa kilichotokea siku ile na kupelekea kupoteza fahamu. Asante sana mzee wangu. Vipi, unaweza kukumbuka ni nini kilichotokea kabla? Kiukweli mpaka sasa sikumbuki chochote. Japo kinachonijia kichwani ni kushika simu kwa mara ya mwisho ambayo hata sijui iko wapi kwa muda huu. Mchungaji Lone alimjibu mzee Kitesa ambaye alitoa simu na kumkabidhi. Kuna mtumishi mmoja aliokota pale ulipokuwa umeidondosha, Daktari Silvester Kitesa alimwambia baada ya kuona ni kama vile ana wasiwasi. Afadhali, maana nilichanganyikiwa mpaka basi, alisema mchungaji Lone. Hakuna haja ya kuwa na mashaka yoyote mchungaji Lone. Hapa vijana wangu ni watiifu sana, alisema Daktari Silvester Kitesa. Shukrani sana, aliongeza kumshukuru akiwa anaikagua programu moja baada nyingine. Sasa unatakiwa ujiandae upate chakula kisha tuelekee hospitali kwa uchunguzi zaidi wa afya yako, Daktari Silvester Kitesa alimwambia huku akiinuka. Hospitali tena? Mchungaji Lone aliuliza kwa mshangao kidogo. Mbona unashangaa mchungaji? Hilo si jambo la kawaida tu katika kujiridhisha kuona kama uko timamu kiafya, Daktari Silvester Kitesa alisema. Sawa, nimekuelewa mzee wangu, alimjibu huku akiinuka pale kitandani. Na wakati huo Daktari Silvester Kitesa alitoka pale na kumpa nafasi ya kufanya maandalizi. Simu alikuwa na baba askofu, ina maana hajaikagua kweli? Na wallet itakuwa wapi? Isije kuwa nawe anaishikilia. Sijui itakuwaje akiona zile dawa. Mchungaji Lone Ausa alijiuliza huku akiwa anaupitia tena ujumbe ambao alikuwa ametumiwa. Mke wangu yuko hai? Inakaaje hii? Na huyu ambaye amemteka alimpeleka wapi? Na kama ananifuatilia mimi ndio amemshikilia, mbona hujaongea chochote cha ajabu kunitishia? Natoka nipate hii taarifa, mbona mke wangu anitafuti tena? Mchungaji Lone Ausa alizidi kujiuliza maswali ambayo hayakuwa na majibu ya moja kwa moja. Alikuwa anachana nywele zake, lakini kuna kumbukumbu ilikuwa inamjia na kutoka pale kichwani mwake. Alijaribu sana kuweka sawa kumbukumbu hiyo, lakini hakuweza. Ikabidi atoke haraka sana mpaka kwenye nyumba ambayo alifikia Daktari Silvester Kitesa na kumgongea mlango. Oh, mchungaji wangu, karibu ndani.
Alikaribishwa ndani. Asante mzee. Okay, nakuona kama kuna kitu kina kutatiza mtumishi. Ni kipi hicho? Daktari Sylvester Kitesa alimuuliza baada ya kumuona akiwa anatoka na jasho jingi, akiwa na mchanganyiko wa hofu. Kuna kitu kinanitatiza hapa mzee wangu. Kipi hicho mchungaji? Najua nilizimia baada ya kupokea ujumbe ambao ulinishtua sana. Kwani siku zote niliamini mke wangu alishauawa na adui yangu. Ndiyo. Sasa kuna maswali lukuki kichwani mwangu yananitatiza baba askofu. Yapi hayo? Kwanza ninachojiuliza mzee wangu, kama ni kweli mbona hajawahi kunitafuta? Na pili, alitekwa na nani? Tatu, kuna kitu kinanijia hapa, kama niliongea na mtu hivi, lakini kumbukumbu hii haikai vizuri sana. Unaweza kunisaidia? Mchungaji Lone alimuomba Daktari Sylvester Kitesa. Maswali yako ya awali sina majibu yake, hebu tuyape nafasi kwanza. Lakini hili la mwisho ni kweli uliongea na mtu ambaye ni mke wako? Ndiyo, lakini vitu ambavyo alikuwa akiongea na wewe, bila shaka tunapata majibu ya kwa nini hataki kukutafuta. Daktari Sylvester Kitesa alimwambia. Kivipi baba askofu, mbona sikumbuki niliongea naye jambo gani? Kuna simu ilipigwa tena kwa namba ngeni, lakini maelezo ya awali nilihisi ni mtu wako wa karibu, hivyo nilikuletea simu uongee naye, japo fahamu zilikuwa hazijakurejea vizuri. Na mwisho wa simu ile hamkuelewana vizuri, sijui tatizo lilikuwa nini. Daktari Sylvester Kitesa aliendelea kumsimulia. Kivipi? Mbona bado sikuelewi? Aliuliza mchungaji Lone. Unachojiuliza wewe hata mimi nilijiuliza sana, lakini sikupata majibu. Na ndio maana nilikwambia kwamba jiandae tuelekee hospitali wakakufanyie check up kwanza, kabla hatujaanza kikao chetu cha ndani kati yangu mimi na wewe. Kuna vitu vingi sana nahitaji kujua kutoka kwako. Daktari Sylvester Kitesa alimjibu. Kiukweli mimi sina tatizo lolote la kiafya, niko vizuri na timamu, hivyo hakuna haja ya kwenda huko, niamini mimi. Mchungaji Lone Ausa aliona amweleze ukweli bosi wake. Una uhakika kwa kitu ambacho nakiongea mchungaji? Daktari Sylvester Kitesa alimuuliza. 100% baba yangu. Kwa kuwa umeongea wewe mwenyewe, mimi ni nani nikulazimishe ili hali afya yako ni ya kwako mwenyewe. Naomba niamini. Mchungaji Lone Ausa alisisitiza. Nimekuelewa mtumishi, hivyo wacha tupate chakula kwanza, kisha tutaingia kwenye kikao chetu. Daktari Sylvester Kitesa alimwambia. Bila shaka, Mchungaji Lone alimjibu, na wakati huo aliingia mama mmoja ambaye alipewa jukumu la kuwahudumia kwa kipindi chote ambacho watakuwa pale Ipanda. Karibu sana Mama Grace, huwa nikikuona tu utumbo wangu unaanza kutabasamu. Daktari Sylvester Kitesa alimkaribisha mama huyo kwa kumtania. Wala hujakosea baba askofu, meza yetu iko tayari, naomba mkaribie. Mama Grace alimjibu kama alivyokuwa ametegemea. Tunashukuru sana, alimjibu. Karibuni sana, aliongea na kutoka. Kisha Daktari Sylvester Kitesa alimgeukia mchungaji Lone Ausa na kumwambia kwamba waelekee mezani, japokuwa mchungaji Lone alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana sana sana. Kijana wangu, unatakiwa upunguze mawazo, ujue kuwa huo nao ni ugonjwa. Bado nafikiria ni kitu gani mke wangu alikiongea mpaka kufikia hatua ya kutokuelewana. Usijali, ukipata muda mtalimaliza hilo, Daktari Sylvester Kitesa alimjibu akitoka kuelekea sehemu ambayo iliandaliwa kwa ajili ya chakula. Walifika na kuta meza ikiwa imependeza vilivyo, huku mchungaji Simoni Mwaidoko akiwa pale anawasubiri. Kijana wangu, maeneo kama haya huwa ucheze nayo mbali, alimtania wakati akiwa anavuta kiti ili akae. Mzee wangu, kuna maneno ya kucheza nayo mbali bwana, lakini kwa hapa hapana, huwa naogopa sana vidonda vya tumbo. Mchungaji Simon Mwaidoko alimjibu huku akiwa na tabasamu. Uko sahihi sana mdogo wangu, Mchungaji Lone alikubaliana na maneno ya Simon Mwaidoko. Wakiwa wanapata chakula, mchungaji Lone alikuwa akiendelea kuchezea simu yake.
Ndipo alipoona kibahasha cha ujumbe ambao haukusomwa. Na alipoangalia vizuri akagundua ni wa muda kidogo, hivyo akapata shauku ya kusoma. Bwana Yesu asifiwe baba mchungaji. Huku mambo yanaendelea kuwa magumu, huwezi kuamini mzee Lukosa hatunaye. Wakiwa kwenye kikao cha kazi kilichofanyika kwenye moja ya majengo ya kanisa, alivamiwa akiwa chooni na mtu ambaye alikuwa ameficha sura yake, huku jina langu likiwa kwenye orodha yake. Ujumbe huu ulimfanya mchungaji Lone Ausa adondoshe kijiko chenye chakula, kitendo kilichomfanya kila mmoja pale mezani amkodolee macho. Daktari Brown Lutasia anamaanisha nini? Au anataka kunirusha roho tu? Alijiuliza huku akiwa aelewe kama kijiko kiko pale chini. Mchungaji Simon Mwaduko aliinuka na kwenda kumletea kijiko kingine. Kuna nini tena kijana wangu? Daktari Sylvester Kitesa alimuuliza baada ya kuona yuko mbali sana kimawazo. Naam. Kuna nini? Hakuna kitu baba. Nadhani mwili unajikunjua kwa sawa. Jibu lake lilimfanya Daktari Sylvester Kitesa aweze kucheka. Hivi mchungaji Lone, una taaluma ya udaktari eh? Hapana. Sina, bali nahisi tu. Nikuombe hiyo simu naomba iweke chini kwanza ili ukishiba ndo baadaye uendelee na simu yako. Daktari Sylvester Kitesa alimshauri. Sawa baba, alimjibu huku akipokea kijiko kutoka kwa mchungaji Simon Mwaiduko. Nashukuru sana mdogo wangu na samahani sana kwa kukusumbua, alimshukuru mchungaji Simon Mwaiduko. Chakula kiliendelea na baada ya kutosheka mchungaji Lone alishukuru na kuacha wenzake. Alirudi sebule kubwa na kuketi, lakini akainuka na kutoka mlango wa pili. Akazunguka nyuma ya jengo hilo na kumtafuta Daktari Brown Lutasia ambaye kama bahati alimpata hewani. Ndani ya dakika kadhaa tu alipokea simu yake. Habari yako mtumishi wangu, alianza baada ya kupokea simu hiyo. Nashukuru Mungu naendelea vizuri, lakini ujumbe wako umenishtua sana. Ujumbe? Ndio, ujumbe au umesahau? Sikumbuki kama nimekutumia ujumbe leo au umechanganya habari. Hapana mzee, kuna ujumbe huu unaohusu tukio la kuvamiwa kwenu. Unasema ujumbe ambao tulishausahau kitambo na nilijua hujaujibu kwa nini? Daktari Brown alimjibu. Sikumaanisha hivyo mzee wangu, kwani hata kama nilikuwa kwenye kutokuelewana naye, lakini sio kwamba akipatwa na tatizo nisijali. Mchungaji Lone alijitetea. Na kwa taarifa yako, huku taarifa zinazoenea juu ya kifo chake mzee Lukosa zinasema wewe ndio unayehusika kutokana na ugomvi wenu, na inavyoonekana alikuwa na siri zako ambazo alitaka kuziweka hadharani, na wewe hukuwa tayari kuona hilo linatokea, hivyo ukaona umfanyie unyama uliofanya. Kama ni kweli umelifanya hivi, Mungu anakuona na siku zako zinakuja. Baada ya kusema hivyo tu, Daktari Brown Lutasia alimkatia simu, wakati yeye bado alikuwa anataka kuendelea kuongea naye. Na alipotaka kupiga hakuweza kumpata hewani. Wakati anahangaika kumtafuta, mara akashangaa kukutana uso kwa uso na Daktari Sylvester Kitesa baada ya kugeuka na kumuona akiwa amesimama mlangoni. Hilo lilimfanya mchungaji Lone Ausa kuishiwa pozi, kwani hakutarajia kumuona Daktari Sylvester Kitesa mahali pale, kwani ile hali kwake ilikuwa ni faragha. Samahani mchungaji, na kuomba tuingie kwenye mazungumzo yetu, Daktari Sylvester Kitesa alimwambia, kisha yeye alitangulia ndani na kumwacha mchungaji Lone akiwa anajitengeneza shati lake kulifanya likae vizuri. Huko ndani kuna nini? Mbona huyo mzee kaniganda hivi? Au kashukia mambo yangu nini? Mchungaji Lone alijiuliza maswali huku akiendelea kupanda ngazi kuelekea ndani. Kasema msubiri hapa kwanza, kuna mtu anaongea naye kwanza. Mchungaji Simon Mwaduko alikuwa ameketi pale, alisema mchungaji Simon Mwaduko alikuwa kaketi pale sitting room. Anaongea na nani huko? Ni mama mmoja hivi kaingia na mtoto wake ambaye ni miongoni mwa wale ambao kanisa letu linawasomesha. Hivyo kila anaporejea hufika hapa kwa ajili ya kujua maendeleo yao pamoja na changamoto nyingine wanazozipata wapo shuleni. Mchungaji Simon alimjibu. Safi sana, hii nimependa.
Hata sisi kule huwa tuna programu hii ambayo imekuwa ni msaada kwa watoto wengi sana, hasa wale waishio kwenye mazingira magumu. Mchungaji Lone alipongeza hilo. Na wakiwa wanaendelea na mazungumzo yao, mara mama yule na binti yake walitoka ofisini na kuwapa nafasi ya wao kuingia. Waliingia na kumkuta Daktari Sylvester Kitesa akiwa analifunga kabati. Na baada ya kuwaona, aligeuka na kuwapa ishara ya kuketi kisha naye akaketi. Alianza kuwatazama kwa zamu. Alimtazama Mchungaji Lone Hausa pamoja na Mchungaji Simon Mwaidoko. Mchungaji Lone, unajisikiaje kwa sasa? Alianza kwa kumtupia swali. Kwa sasa namshukuru Mungu nipo sawa. Vizuri kijana wangu, na mimi nafurahi kusikia hivyo. Pia nikushukuru Mchungaji Simon kwa kuchukua muda wako ambao ungeutumia kufanya masuala yako mengine na kuhakikisha kuwa tunalala vizuri, tunakula vizuri. Kwa hilo sina budi kukushukuru. Daktari Sylvester Kitesa alimshukuru Mchungaji Simon Mwaidoko. Asante sana. Ni moja majukumu yangu Baba Askofu, hivyo naona faraja sana kukuhudumieni mkiwa wageni wangu. Mchungaji Simon Mwaidoko aliongea. Okay, sawa kijana wangu, nimekuelewa. Wacha turudi kwenye ajenda iliyopo mezani kwetu. Ndugu yangu Loney, kuna kitu nahitaji kujua kutoka kwako. Daktari Sylvester Kitesa alianza. Kitu gani Baba Askofu? Mchungaji Lone aliuliza akikaa vizuri kwenye kiti chake. Kuna vitu sivielewi kutoka kwako toka tumewasili hapa Ipinda Kyela. Naelewa kuwa nilikutaka uje huku baada ya kueleza maswaiba yako yaliyokuwa yamekutokea kule Senegali. Lakini kila kukicha na kuona una vitu vya siri ambavyo hutaki watu wajue. Na katika hili nimeamua kumuita kijana wangu Simon ili tuweze kulijadili hili, alisema Daktari Sylvester Kitesa. Baba Askofu, kwa nini umeamua kuniweka kikao tawini tena mbele ya mdogo wangu Simon, wakati mambo kama haya unafahamu yanatakiwa yajadiliwe wapi? Na kingine, nikikuangalia na kuona umepanga jambo juu yangu, na ndio maana unanifuatilia sana kila kona kiasi cha kushindwa kupumua. Nimechoka bwana. Mchungaji Lone alimjia juu kiongozi wake. Na kuona unavyochomoza pembe kijana wangu, kuna baya gani ndio ulifanya hapa? Daktari Sylvester Kitesa alimuuliza baada ya kumuona akiwa amebadilika. Kaka, mbona sijaona baya lolote hapa, ukizingatia Baba Askofu kaona tulizungumzia hili kama familia, lisije kufika huko na kutaka liende. Mchungaji Simon Mwaduko alimwambia Mchungaji Lone Ausa ambaye muda huo alikuwa akitembeza kitambaa chake usoni. Alikuwa anapunguza jasho ambalo lilikuwa linamtoka kama chemchemu hivi. Simon ndugu yangu, wewe bado ni mdogo sana kwenye huduma hii. Mwenzako na miaka zaidi ya 19. Kitu kingine ambacho kijui ni kwamba unapozungumzia kukua kwa kanisa letu la Jesus Our King ndani ya nje na ndani ya Afrika, huwezi kuliacha kulitaja jina langu. Hivyo unapoongea na mimi jitahidi kupangilia maneno yako vizuri isije kukuletea matatizo. Mchungaji Lone bila kupepesa macho yake aliongea jambo lililomchanganya sana Daktari Sylvester Kitesa. Unasemaje Mchungaji Lone? Unataka kusema wewe ni mkubwa kuliko mimi sio? Daktari Sylvester Kitesa alimuuliza. Hayo nayaongea wewe na si mimi, ila tu nilikuwa najaribu kumwambia ukweli wa mambo ulivyo, aweze kujua namaanisha nini. Ninaposema hii ni sehemu sio sahihi ya kuzungumzia jambo langu, na hata kama umedhamiria kunisimamisha kazi mimi sijali, sababu umeshapanga iwe hivyo. Daktari Sylvester Kitesa alikuwa anamtazama Mchungaji Lone aliyekuwa akibwabwaja maneno yake bila breki. Hakumjibu chochote. Alichokifanya, alivuta drawer ya meza na kuvitoa vitu vilivyokuwa ndani yake na kuviweka pale mezani, na kuomba ukague kimoja baada ya kingine ili ujiridhishe kama vipo vyote. Baada ya kutupa macho yake mezani na kutazama vitu ambavyo vilikuwa pale mezani, vitu vilivyokuwa pale vilikuwa ni vitu vya siri ambavyo hakuna mtu yeyote alikuwa anaviona zaidi yake yeye tu, na sasa vilikuwa pale mezani. Na hiki kilikuwa kwenye waleti yangu, Baba Askofu. Alijikuta akiuliza kwa kukatakata maneno yake.
Lakini Daktari Sylvester Kitesa hakumjibu chochote zaidi ya kumpa ishara mchungaji Simon Mwaidoko kutoka nje. Kisha naye akatoka na kumwacha mchungaji Lone Ausa akiwa ametulia macho meza ile iliyokuwa na vitu vyake. Mwaidoko, naomba kaendelee na majukumu yako, wacha mimi nipumzike kidogo. Daktari Sylvester Kitesa alimwambia mchungaji Simon Mwaidoko aweze kupumzika kidogo. Sawa baba askofu, lakini unachukuliaje maneno ya mchungaji Lone? Mchungaji Simon Mwaidoko alimuuliza Daktari Sylvester Kitesa ambaye alikuwa akiangalia paa la kanisa. Usijali mchungaji, hilo nitalimaliza kwa sasa, wacha nipumzishe akili yangu kwanza, alimjibu, kisha akatoa simu yake na kusogea mbele kidogo. Na baada ya kumwona mchungaji Simon Mwaidoko kaondoka pale, alirudi na kurejesha simu yake mfukoni. Bila shaka ilikuwa ni njia tu ya kumfanya mchungaji Simon Mwaidoko atoke pale. Baada ya kuona kabaki peke yake, aliondoka na kuelekea kilipo chumba chake. Aliingia na kufunga mlango. Naam, huu ni mwisho wa sehemu ya 14 ya simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Muuaji Mwenye Barakoa. Je, nini kitaendelea? Catherine ndio alikuwa anawanyatia wakina mzee Malick Bolenge ili aweze kuwaangamiza. Kwa mchungaji Lone mambo ndiyo yameharibika. Usiache kufuatilia simulizi hii ambayo itakuwa inaendelea hapa katika chaneli yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena. Ingia YouTube kisha andika Simulizi Arena, alafu bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi hii na simulizi nyingine ambazo zitakuwa zinakuja katika chaneli yetu. Niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye. Tukutane katika sehemu ya 15.